Leo Mahakama Kuu Kanda ya Manyara imetupilia mbali rufaa iliyokatwa na Hashimu Ali dhidi ya mbunge wa jimbo la Babati mjini Paulina Gekul. Hata hivyo, Jaji Devota Kamuzora amesema kwamba rufaa iko wazi kama bado hawajaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na mahakama. Kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Manyara, jina langu ni John Walter. Endelea kutufuatilia.
Leo tarehe 15 Aprili mwaka 2023 tuliitwa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora kwa ajili ya kuja kusikiliza maamuzi ya mahakama hiyo ambayo yalitokana na usikilizwaji wa shauri la jinai namba 700, shauri la rufaa ya jinai namba 577 la mwaka 2024 kati ya Hashim Ali na Pauline Philip Gekul. Sasa kama itakavyokumbukwa, leo mahakama ilikuja kwa ajili ya kutoa uamuzi wa mapingamizi pamoja na sababu za rufaa ambazo awali ziliwasilishwa na kusikilizwa mahakamani. Kwa hiyo mahakama imeridhika kwamba kati ya sababu tatu za mapingamizi yaliyoletwa na mjibu rufani ambaye ni Pauline Philip Gekul, sababu moja imetosha kuondoa rufaa hiyo mahakamani. Na sababu yenyewe ni kwamba mleta rufaa ambaye ni Hashim Ali alikosea kuleta rufaa kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara kwa sababu shauri namba 179 la jinai lililokuwa limesajiliwa katika mahakama ya wilaya ya Babati, kwa maoni ya Mheshimiwa Jaji, shauri hilo bado linaendelea licha ya kwamba liliondolewa kwa nolle prosequi chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kimsingi tumeupokea uamuzi wa mahakama, tunauheshimu sana, lakini hatujaridhika nao. Hatujaridhika nao kwa sababu jaji amepotoka kisheria, na ninavyosema neno amepotoka kisheria, hilo neno tafsiri yake kisheria sio kosa. Tafsiri yake kwa Kiingereza ni erred. Jaji ameere kwenye sheria kwa sababu ametafsiri vibaya kifungu hiko cha 91 kifungu kidogo cha kwanza. Uamuzi wa mahakama unaotolewa chini ya kifungu hicho unaweza ukakatiwa rufaa kwa sababu unahitimisha kesi mahakamani na sio uamuzi wa muda au interlocutory kwa Kiingereza wanavyosema. Sasa sisi kama tulivyosema tangu awali, tangu siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023 kwamba safari ya kuitafuta haki ya kijana Hashim Ali ikibidi itafika mpaka mahakama ya rufani au mahakama ya haki za binadamu ya Afrika.
Majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga. Katika rufaa hii namba 577 ambayo imemalizika muda si punde mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora, mimi nilikuwa namwakilisha mjibu rufaa ambaye ni Mheshimiwa mbunge Pauline Philip Gekul. Na kwanza na awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani rufaa hii imeisha kama vile tulivyoiongoza mahakama kupitia sababu zetu ambazo tulileta mapingamizi ya awali, na mahakama leo hii haikuona haja ya kutoa hukumu, ijapokuwa siku ile ambapo tulikuja kwa ajili ya kusikiliza, mahakama iliamuru kuwa tungeweza kupokea hukumu leo hii kama mapingamizi yangeonekana hayana mashiko ama ingetoa maamuzi madogo kama mapingamizi yanaonekana yana mashiko. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani mapingamizi matatu ambayo tumeyaibua mbele ya mahakama hii katika rufaa hii dhidi ya Hashim Ali, pingamizi letu namba moja limeweza kuwa na mashiko mbele ya mahakama hii, na mahakama ikaelekeza kwamba haikuwa na haja ya kujadili sababu ya pili na ya tatu ya mapingamizi, kwani sababu hii pekee ilitosha na dhahiri kabisa ilitosha kuiondoa rufaa hii mbele ya mahakama hii tukufu. Hivyo basi tunachoweza kusema sasa hivi kwamba Mheshimiwa Pauline Gekul ameweza kushinda tena kesi yake na yuko huru tena kwa mara nyingine, kwa sababu Waswahili wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Sisi tunachoamini kesi hii imeisha kwenye macho ya sheria mpaka hapo tutakapopokea labda shauri lingine, lakini kwa sasa tunachoweza kusema Pauline Gekul yuko huru, ameshinda rufaa yake, na rufaa hiyo imeshindwa kwa sababu kuu moja, kwamba mahakama hii imeonekana haina mamlaka kisheria kusikiliza rufaa hii.
Dhidi ya Mheshimiwa Pauline Gekul. Kwa sababu gani tulisema mahakama hii haina mamlaka kisheria? Ni kwa sababu kuu moja, kwamba maamuzi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali hayafai kukatiwa rufaa, bali kuna namna nyingine ya kuweza kuchallenge maamuzi hayo, kitu ambacho mleta rufaa kupitia wakili wake au kupitia mawakili wake wao hawakwenda hivyo sambamba na hivyo ilivyokuwa inapaswa. Hivyo basi wao wameshapewa maelekezo leo nini namna ya kufanya. Kama wataamua kufata hivyo,